And gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutoka hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza tu unatembelea YouTube channel yetu ya BongoMedia1, bana cha muhimu tu bana, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umeturn on notification. Sasa what's happened ni kwamba usiku wa kuamkia leo kulikuwa kuna party ya Too Much Money kwa mtu mzima Fred Vunjabei, na hapo mastaa kibao kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania walikuwa wamealikwa pale. Lakini pia miongoni mwa watu ambao walikuwa wamealikwa pale ni pamoja na mtu mzima DC wa Insta, nikimaanisha msemaji wa Instagram, huyu si mwingine bali ni Mwijaku. Lakini pia mtu mzima Baba Levo fundi manyumba naye pia alikuwepo pale. Sasa balali ilikuwa ni kubwa pale ambapo Baba Levo na mtu mzima Mwijaku bana walitupiana maneno ile kinoma noma by the way. Na kama unavyojua bana, asili ya watu wa Kigoma ni washikaji fulani ambao wanapenda sana utani, ukizingatia mtu mzima Baba Levo bana anatokea pale K-Town, lakini pia Mwijaku naye pia anatokea kule mkoani Kigoma. Sasa balali ilikuwa ni kubwa pale ambapo kila mtu alikuwa akimvaa mwenzake na akifichua siri zake. Sasa mimi sio mwongeaji sana, wasikilize hapa zile ambavyo wanavua na nguo, kisha utaacha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, bye bye, see you next time.
Mdogo wangu,
Hamna cha mdogo wangu. Usijitetee.
nimekuachia kwa sababu wewe ni miongoni mwa wakina dada wanaotamani kuzaa watoto watatu.
Usijitetee. Sawa. Sasa hiyo ina ubaya gani? Hiyo ina ubaya gani sasa?
Nyosha mkono. Nikisema nyosha mkono, ndio
Wewe bwana Mwijaku, wewe bwana Mwijaku. Kwanza kabisa Mwijaku mishaua yake yote anaishi kwa demu. Sasa wewe kama umeshindwa hata sehemu ya kupanga hata chumba kimoja na sebule, ukaweza kujitegemea, unaishi kwa kodi ambayo analipa mwanamke.
ndio uwekezaji huo.
Sasa tulia sasa.
Kweli nimewekeza kiuno na wewe wekeza kiuno.
Umekubali ya kwanza. Bado ziko 14, hiyo moja.
Twende.
Umekubali moja hiyo.
Nimewekeza kiuno.
Unaishi kwa mwanamke. Sasa mimi nashangaga unakaa kwenye mitandao tena unashauri watu eti wewe fanya hivi. Kwa mfano, wewe Mwijaku unamshauri Diamondplatnumz, wewe Kapuku, wewe Kapuku unamshauri tajiri.
Mahusiano na katika watu
Subiri.
wanaofuata ushauri wangu, ndugu yako Diamond anafuata ushauri wangu.
Subiri sasa. Maliza kuongea utue nianze kuongea.
Katika
Maliza kuongea utue sasa.
watu wanaofuata ushauri wangu katika swala la mahusiano ni bosi wako ambaye unataka kuzaa watu watatu.
Umemaliza sasa.
Nimemaliza.
Utue sasa.
Nimetoa.
Hiyo ni moja, unakaa kwa debu. Kwa tafsiri yake ni kwamba kama umeshindwa kulipa kodi, hautaki kumshauri mtu yeyote kuhusiana na mambo ya kifedha. Alafu wewe Mwijaku huwezi kumshauri Diamond. Diamond ni msanii tajiri. Wewe ni maskini. Yaani maskini ukamshauri Bakhresa, Bakhresa unakosea, Bakhresa unakosea. Tulia, si nikwambie umalize sasa utue.
Ukiongea na kujibu.
Utue sasa.
Nipe definition ya mtu tajiri. Nipe definition ya mtu tajiri.
Mtu mwenye manyumba, Diamond ana nyumba 126 Dar es Salaam.
Mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu.
Wewe unazo? Wewe unazo? Wewe unakaa kwa mwana.
Kwambia ni mpumbavu.
Diamond ana nyumba, wewe unakaa kwa demu.
Nasemaje?
Subiri, subiri, subiri.
Nasemaje? Tuonyeshe hati.
Subiri.
Tuonyeshe hati.
Subiri nikwambie.
Tuondolee kwenye mitandao, tuonyeshe hati.
Cha pili sasa, cha pili.
Ndio.
Cha pili.
Ndio.
Juzi umepewa nafasi au sio bwana?
Ubalozi sio nafasi.
Umelipwa 450,000. Ukajitangaza kwamba ni balozi, ukasema eti Baba Levo nitampa katoni 500. Tunaziomba hizo katoni 500 wauni tu tukanywe maji.
Sawa. Naomba
Hamna katoni. Na nawaambia wale Pangani Water, subiri.
aseme.
Nawaambia wale Pangani Water. Au sio bwana, wamempa ubalozi mtu ambaye ameshaheuka. Mtu mwenye mhaho. Au sio bwana, mtu anayehaha. Sasa mimi huwa sibipiwi, mimi nakuja kuchukua maji Pangani. Wasiponipa maji watayalipa kisheria.
Nasemaje?
Hiyo ya pili, twende.
Toa na ngoja kujibu kwenye maji sasa.
Tunaenda tatu. Tatu sasa.
Sawa. Naomba utoe maelekezo maji yaje wapi?
Ongea afu utue.
Sema maji yaje sehemu fulani.
Maji peleka Wasafi FM pale, ndio unapofanya kazi Mheshimiwa D Moko D1.
Tumekubaliana maji yaje sehemu uliowekeza ufanye biashara. Sio kuwaletea watu wakae.
Uwekeze. Mimi nimewekeza kipaji changu Wasafi pale na kibanda nje.
Wewe unalipwa pale wewe.
Weka pale. Tunakuja hapo.
Hauna pay slip hata moja.
Tunakuja hapo.
Hauna pay slip hata moja.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kitu pekee ambacho kitakufanya Mwijaku udhalilike ni kushindana hela na Baba Levo. Au sio bwana? Yaani hicho ndio kitakufanya hapa hapa utadhalilika hapa hapa.
Wewe umekimbilia 30,000 hapa na Shilole unagombea.
Tutoe.
Tutoe.
Toe hela. Tutoe hela.
Toa hela.
Toa hela. Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa.
Hana kitu mpumbavu. Ana 7,000. Ana 7,000. Mama niletee mkoba. Leta mkoba wa fedha na nina begi. Nimekuja na begi. Leta sasa. Nimekuja na begi. Achana nalo.
Mpumbavu.
Una kitu.
Una hela. Toa 100,000.
Mama leta begi.
Toa 100,000.
Leta begi. Nimekuja na begi.
Za Shilole
Unanijua za Shilole tena.
hizo. Ile za biashara. Hizo za Shilole.
Ole Mwijaku. Mimi nimefurahi kuona umepata nafasi ya kuweza kusimamia mambo ya maji na nini, sio mbaya. Na kwa sababu kiki ni Baba Levo, umeiongelea vizuri, umetambaa, sio mbaya. Ila still nikwambie wazi, tunapaswa kumheshimu Diamond Platnumz, na nakwambia kuanzia leo nimeanza kampeni ya kuhakikisha sanamu ya Diamond Platnumz inajengwa kwa ajili kuonesha kama ni mwakilishi wa wanamuziki Tanzania.
Naomba sema ngoja. Ngoja. Naomba niweke wazi.
Subiri, wewe unatua. Wewe unatua.
Nimekuelewa. Ngoja niweke wazi.
Wewe unatua.
Sema naanza kumheshimu, sio tunaanza kumheshimu. Mimi ni mwanaume.
Hauna
Nisikilize basi, wewe usimuongee mimi niongee.
ndugu yangu, heshima nyingine huwezi, haiepukiki.
Sawa, nisikilize na miguu miwili.
Wewe unaweza kumdharau Fred Vunjabei.
Ngoja nikwambie.
Utamheshimu tu utake fedha.
Nisikilize niongee. Na miguu miwili, na macho, na akili, na nilisoma. Siwezi kunyenyekea na kujidhalilisha kwa mwanaume mwenzangu hata siku moja.
Kumdharau Diamond Platnumz ni kinyume cha sheria. Ni kinyume kisheria.
Na ndio maana upande wako sio kwangu.
Ni kinyume kisheria. Kwako. Subiri, subiri kwambie, subiri kwambie. Mwijaku, sisi ndio tunakufichia siri zako. Sawa. Ulipigwa faini wewe mahakamani bilioni 2 na Diamond ukapiga magoti.
Aonyeshe.
Wewe tuirudishe.
Rudisha.
Rudisha fedha. Utaenda jela.
Soboto.
Jamani, wewe hana lolote. Alijitangaza mtoto wa Tanasha ni wa kwake. Wakampeleka mahakamani. Ikaonekana fidia ni bilioni hizi. Akasema sasa Diamond, jamani, utanitoa kolomeo. Sisi wote tukakaa kikao tukasema tumwache kijana apumue. Lakini bado mdomo hukomi, mtoto wa Kigoma, mdomo bado unaendelea. Sasa hivi tunakutafutia engo nyingine tukuumize. Tulia hivyo hivyo.
Hawezi kuipata. Mimi sio kilaza.
Subiri basi. Subiri basi ndugu yangu, subiri. Sisi wengine tunafanya tumekuwa ni machawa kwa sababu tunakuwa machawa kwa watu ambao wana fedha nyingi. So wewe unakuwa chawa, unaenda tu, unashindwa kupata hata hela ya kupanga mwehu wewe. Ola Nyoro, I'm happy. Nimekuja hapa Fred Vunjabei. Au soba nimemwona dada yangu Shilole yuko hapa. Au soba. Lakini Shilole naye pamoja na kwamba bwana Uchebe uliachana naye.
Yupo hapa.
Uchebe njoo ndugu yangu. Uchebe jana, subiri nawe nakuchania huko huko.
Njoo. Ngoja.
Nakuchania huko huko.
Uchebe aje nyota.
Uchebe, nina video yako ya jana huko kasino unacheza kamari. Ninayo video yako, kama unabisha niiweke hadharani. Sasa hivi umeshabadilika mtu wa gambo, mtu wa kusukuma mikeka. Ukibisha naachia video hapa hapa naisambaza kwa sio kweli ndugu yangu, nilijua tu ila kummaliza huyu ni tajiri.
Baba Levo, ngoja nikwambie kitu. Baba Levo nisikilize. Baba Levo.
Tunafanya naye kazi Wasafi.
Nisikilize.
Huyu tunafanya naye kazi Wasafi. Wewe unafanya kazi wapi?
Nisikilize nikwambie kitu. Clouds.
Ah, wewe Clouds ni radio kubwa.
Sikia, unajua vizuri nafanya Clouds.
Clouds ni radio kubwa.
Unakubali eh?
Nakubali.
Kipindi namba 1 leo tena.
Ah, sio namba moja nawe.
Radio namba 1 leo tena.
Ah, nawe sio namba moja na usianze mambo ya hivyo.
Haya tuongea
Tuzungumzie watu waliofanya na nini?
Haya.
Tasmini. Tusizungumzie media zetu.
Tuzungumze kuhusu Uchebe.
Huyu unafanya naye kazi siku moja.
Njoo, mlete Uchebe.